Ni mwaka wa ngapi? Na hii ni ya ngapi? AGM ni ya ngapi? Hilo ndo swali langu. Asanteni sana.
Hamjambo, hamjambo walimu wenzangu. Hamjambo. Mimi naona si vyema kumkataza. I think in her capacity she's also guided to do certain things. So sisi tuna shida ile, I think tumekuwa toxify na WhatsApp group yetu. Mimi naona kama kuna
Haya, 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 Kuppet power. Kuppet power. Haya, tusikizane, tusikizane tafadhali. Tusikizane. I think teachers of Mombasa have expressed themselves. Nilikuwa nafikiria mlikuwa na haraka, lakini hakuna haraka. Na sisi tumewapa muda mkaongea. We'll tackle some of the issues. Some of the issues we'll take them as a suggestions you've given us to move them forward. But let me explain one thing. Eh? Issues of the treasurer's report, which is the budget, is normally done after the visitors are out. Those are internal affairs. So I believe the treasurer will do it once we are through with this session, because we are leaving after this. So that one is not an oversight. In fact, it's me who is told your ears the procedures of how we do it in meeting. I told her let it come at the tail end of the meeting so that the visitors now you can deal with the internal issues. Then the other issues, I want to give my colleagues here to tackle the issues which they captured. Then I also tackle some that are captured. But those which might not get, you might not get answers right now, then we'll carry them forward. We'll be able to deal with them at that level. Thank you so much. Jacob, you want to start?
Maybe I can, although that one appears to be internal, it is good to shed light. PBF charges 2 shillings, 200 shillings, but there are those people, teachers without ability, cannot pay it. So they continue paying them. Also, for any third party deduction, the Teacher Service Commission gets a commission of 20 shillings. So the number of membership in PBF, the best you can multiply is 180, but then there are those teachers who have no ability to pay the 200. Only that is why the teachers are very weak. But when they come to PBF, that one is understood. What I say, there were how many members of PBF? There were 834. You definitely multiply that by 200. But what I say is that you cannot multiply by 200. One, you have to take the 20 shillings per member, which is taken by this. Then, among this 830 something, there are those without ability of paying 200. Well, because of the 2,000 rule, you know you cannot commit your basic beyond 200. You can't. So there are those without that ability. That in any case, the variation is very little. But when the deduction continues, as the teachers attain ability, That issue is sorted out. So I believe in very few cases, the issue will be sorted out. This BPF, you have already elected your sub-country officials. And you drive those officials to be very keen, because this is the only BPF, is the only money which can be of assistance to teachers. So we'd like you to apply, to give pressure to the group, and those people who are elected don't agree to be included in any scheme. Eh? You have been elected to take care of that money. We shall soon come out with a common policy to manage this BPF. It's always coming in shape. Just the last word, the last 2 months. Otherwise, we have some branches which keep giving 2,000 shillings to our belief teachers. This one, we are going slowly to sort out. The other issue which you have mentioned, our concern is about the classroom teacher. And what I told you is required as our start phase of negotiation is a salary of between increment of between 30 and 70%. Where 70% was supposed to go to classroom teacher. I have clearly stated to you the teaching problem which was there, which made that lose everything. That time, you see, there was a region which was appearing to lead us, and it led us, but today I think we are the leaders, and we are not going to take that mistake again. About the health, medical health, we are going to take due diligence to make sure, I say, you sit down and analyze everything. We may not, because we might take people to NHIF and they get more problems. We must clean that NHIF before we take out. This time we cannot afford to make mistakes. That's what I say. So what I noticed is that even later, because what they do is they buy other service providers on a where take care of that thing, take care of that thing. So at the end of the day, we become the only providers. But we also step out, and we are going to be on top of things when the other award is going to be given out. These issues will come out prominently in the press, maybe in the course of next or the next 2 weeks. About the issue of Kenya National Examination Council, the only savior of the teachers. If you leave teachers to negotiate for themselves, they are going to be exploited. So we are finding a way out of signing a reconciliation agreement with Kenya National Examination Council so that we can negotiate collectively for the teachers, for our examiners. So because when we leave it to teachers, they can actually be paid almost nothing. And that's why the union come in to have a collective bargaining agreement with them. About the issues of the way the funds are run here, that is outside our scope. We elected this team for a period of 5 years, give them time. We are going to live here, and we are going to leave the treasurer taking you through about finances, because this is an internal affair. Anywhere in any JGM, there is never a situation where finances are discussed when visitors are there. Allow us to go so that you can interrogate your people, the one you elected. Thank you very much.
Thank you so much. Let me also take one or two questions that were raised. The first question was about standardization of salaries from 2017. That thing is based on career progression, and we've noticed that there are a lot of problems with it. In the first place, for you to become a chief principal, I think you must have worked for 40 years, which is not possible if you are employed today. So we've noted that the career progression guidelines in the implementation, there is a lot, which is one thing. We want to collect all that information so that we confront the employer with the gaps that are found in the career progression guidelines.
There was also another question about the lower cadre teachers. Somebody said you are going to raise up about against those who are earning more. That is something we've noted. We have what we call salary differentials. And internationally, salary differentials should not be more than 25%. The gap between one cadre and another one should not be more than 25%. In Kenya, we've noted that there are cases where we even have a gap of 75%, which is against the International Labour Organization laws. So those are issues we are confronting, and that's why we are saying the lowest paid teacher should get a 70% salary increase, whereas the highest paid should only get 30 to reduce the salary differential. So that's something we've noted and we are working on it. Another issue was concerning what? The BBF leadership. As the national office, we've given certain guidelines which are followed when operating BBF throughout the country. For example, these are monies that are passing through the union, and we have somebody called the treasurer who is audited by the Ministry of Labor every year. So that is the person who must handle monies which are passing through the union, because at the end of the year, he'll have to face auditors from the Labor Ministry. So we cannot have it another way. So we said that the signatories remain, but all the other elected officials should have access to all the information so that they can take it back to the individuals in their backyards. So I think you've elected a team, give it time to work so that the issues you are raising about some people not benefiting from the scheme, that one now you should deal with the sub-county elected official. That sub-county elected official should escalate any issue happening in that sub-county so that the head office will be able, I mean, the branch office will be able to deal with it. Then I think the last thing which I've had is about must you call for you to be treated? Some of these things are standard across the insurance industry. If you go to another insurance, you'll find that there's what they call pre-authorization. Once you are admitted, the insurance must know. If they don't know, they can refuse to pay. Insurances are business people, they are business. So if they get a small loophole, they run away from paying. So pre-authorization is a common practice across all insurances, not just Minet alone. So maybe what the problem is that you have to call yourself. Suppose you are in a coma, will you call? So the issue we need is who is supposed to do the pre-authorization. If most insurances, they have their people. Or once you go with your card, and the hospital, they are able now to conduct the insurance, not you having to call. So those are issues we need to be dealt with so that they are rectified, so that you don't suffer the indignity of calling and they stay for hours without responding to you. I think those are the issues that I've captured. And I think some of the others, as I said, we are going to carry them forward. But I'm happy that you get a chance to talk, to speak your mind, because we say when you talk, talking on itself is cathartic, it's healing. So when you talk, you bring out issues, and I'm very sure both the branch and the national office, most of these issues will still be able to sit down and try to tackle them to the best of our abilities. Thank you so much, and may God bless you. We now beg to leave because it's late and some of us are also catching a flight. So sio tunawaogopa, lakini sisi sasa masaa imeenda, inabidi tukimbie ndio tusichelewe. Sawa sawa. May God bless you all. Hebu jipigieni makofi. Kuppet power. Kuppet power. Thank you so much and may God bless you all.
Thank you so much, the National Office and our guests. I think Sophia, kindly lead them to. I want to thank you for the issues you have raised, and I'm grateful that the National Office has clearly explained about the
Ni baadhi ya makamishena wa Kuppet ama baadhi ya viongozi wa Kuppet wakiondoka ukumbini kwa ajili ya baadhi ya haya. Mpita anapewa shati hapa. Kiongozi ambaye amechaguliwa hivi leo, Mpita Mwanguma, Mpita Mwanguma, wanapiga picha hapa na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kilifi. Wanapiga picha wakiwa na baadhi ya viongozi wa Kilifi. Bwana Litu pia naye anajumuishwa pale na ni Kuppet Power. Amepewa shati Mpita, amepewa shati Mpita, amepewa warembo wa Kilifi, anawashindikiza pale kiongozi Mpita, viongozi hawa kutoka Kilifi. Bwana Richard pia yuko hapa. Ni baadhi tu ya walimu ambao wako hapa wanazidi kuaga aga. Anaitwa Mpita, ndiye ambaye ameshinda kiti cha Kuppet Deputy ES. Hawa ni baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kilifi wanazidi kuaga mashindano, lakini usalama pia vile vile umezidi kudumishwa kuhakikisha kwamba hawa ni baadhi tu ya walimu ambao wako hapa, wanazidi kuona hali inaenda vipi. Madam Sofia yuko hapa na kila mtu yuko hapa kwa ajili ya kuona jinsi gani anavyowaaga baadhi ya viongozi wa Kuppet, hasa wale kutoka kaunti ya Kilifi, wale ambao wametembelea kutoka kule Nairobi na kadhalika na kadhalika. Ni picha tu ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka katika shule ya upili ya Coast Girls, wakiwa ni baadhi ya viongozi wanapiga picha, viongozi wa Kuppet kutoka National Office pamoja na afisi ya kaunti ya Kilifi wanapiga picha katika ukumbi huu wa Coast Girls. Lakini usalama bado unazidi kudumishwa. Usalama umedumishwa kweli kweli hapa. Wanapiga picha viongozi wa Kuppet National Office wakiongozwa na Bwana Mangi, wakiwa wamevaa nguo zao ama vazi lao rasmi la Kuppet, chama cha Kuppet, ambao ni chama cha walimu. Wanapiga picha nzuri kweli kweli kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa BTV. Ambaye anafanya madoido hapo ni Litu. Huyu mwenye shati jeupe anatoka kule kaunti ya Laikipia. Ni baadhi ya viongozi wa chama cha Kuppet ambao kwa sasa ndio hivyo hivyo wanaaga ukumbi huu wa Girls na wanazidi kuelekea wakiongozwa na Bwana Litu, wanaelekea elekea. Inaitwa Kuppet Power.
Ni viongozi wa chama cha Kuppet ambao wamekuwa hapa katika shule ya upili ya Coast Girls, na hivyo basi wanazidi kuagaaga ili kuona vipi watafika makwao, lakini bado shughuli inaendelea kule ukumbini, kuona jinsi vipi masuala yale, masuala ambayo ni masuala ambayo yanazidi kuleta kichwa kuuma, kwa sababu masuala ya afya ya walimu, bima ya walimu ni jambo ambalo limekuwa donda sugu hasa katika kaunti ya Mombasa, na vile vile masuala ambayo pia yamezidi kuibuliwa ni kuhusiana na swala la uwazi hasa wa zile akaunti za benki, uwazi wa zile akaunti za benki, hasa ile fedha ambayo ni ya walimu. Je, inatumika ipasavyo? Je, ripoti za ukaguzi ziko wapi? Ni baadhi ya masuala ambayo walimu wamekuwa wakiyazungumzia hapa katika ukumbi wa Coast Girls. Nitakuwa nakurudisha kule ukumbini ili kukupatia uhondo kamili wa yale ambayo yanaendelea, kwa sababu walimu wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana na swala zima hili. Hawa ni baadhi ya viongozi wa Kuppet. Ukiona hapa magari ndio ambao wameleta walimu. Nitakuwa nakurudisha ukumbini muda mfupi, nitakuwa nakurudisha ukumbini ili uweze kuona kinachoendelea kule. Lakini hii ni Kuppet, chama cha Kuppet ambacho bila shaka kinaongozwa na Bwana Omboko Milemba ambaye ndio bila shaka National Executive Secretary, na ndio hivyo wanazidi kuondoka. National Treasurer ndo huyo namuona, Bwana Njenga anazidi kuaga hapa. Ni baadhi ya wanachama wa chama cha Kuppet ambao bila shaka wanaondoka. Nitakuwa nawaacha, lakini nitakuwa nakurudisha ukumbini uweze kuona kinachoendelea kule ukumbini. Nitakuwa nakurudisha ukumbini uweze kukifuatilia kinachoendelea ukumbini. Ni katika shule ya upili ya Coast Girls ambako leo kumefanyika uchaguzi wa Deputy ES na vile vile pia kumefanyika AGM ya walimu. Ni baadhi tu ya picha ambazo nakuletea moja kwa moja kutoka barabara hii ambayo ndiko ambapo magari haya yameegeshwa. Aliyevaa shati jeusi ni Bwana Mpita ambaye ameshinda, na baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa ili kuona jinsi gani mambo haya yalikuwa yatakaweza kuendelea na kufanyika. Baadhi tu ya walimu ambao wameweza kuhudhuria AGM ya siku hii ya leo. Na wewe ndugu mtazamaji unaweza kutazama picha hizi za moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Coast Girls, na bila shaka kufikia sasa kila shughuli imetamatika, kila shughuli imetamatika na walimu wanaweza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Ni shughuli ya AGM ambayo imefanyika hapa katika ukumbi wa Coast Girls. Shughuli ambayo ilikuwa ni ya kumtafuta Deputy ES, na hawa ni baadhi ya walimu ambao sasa wanaaga aga ukumbi huu wa Coast Girls. Baadhi tu ya walimu nikawa nimesimama katika geti la shule hii. Walimu wakijaribu tu kuagaaga shughuli hii. Ilikuwa ni shughuli ambayo imekuwa ya kufana, huku waliokuwa wakishindana Bwana Mpita, Bwana Omari, Bwana Mpita kuibuka mshindi wa zoezi hili la kumchagua ES. Wanatoka katika ukumbi sasa, na picha unazoziona sasa hivi ni picha za moja kwa moja. Kumbuka kwamba usalama hapa umedumishwa, usalama hapa umedumishwa na baadhi ya maafisa ambao wamekuwa hapa wamefanya kazi nzuri kweli kweli.
Tunazidi kukuripotia moja kwa moja kutoka ukumbi wa Coast Girls. Hizi ni picha za kipekee, picha za moja kwa moja, picha za moja kwa moja kutoka ukumbi wa Coast Girls. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka ukumbi wa Coast Girls ambapo kumekuwa na AGM ya walimu. Picha za moja kwa moja. Picha za moja kwa moja za kutoka Coast Girls. Baadhi ya walimu hasa wale wa mrengo ambao walikuwa na support Bwana Omari wanazidi kuzungumza hapa. Haya, Be Elegant akiwa anawaahidi baadhi ya walimu kwamba she's the next ES. Haya, ni baadhi tu ya picha za moja kwa moja kutoka katika shule ya upili ya Coast Girls.
So you can come and confirm. Then the next is the expected income or projected income and expenditure. Branch dues the same, they don't normally plan based on what you got this year. So the new expenditure is rent 277,000. You will notice that the rent has gone up because half of last year we were in a different office that only cost us 11,000. But we moved to a new office that cost us 23,000 shillings per year. Salaries at 300,000, media allowances at 700,000, office operations 200,000, the branch governing council 50,000, that is for meetings. Sponsorships have been upscaled to 50,000, BGA, have a BGA this year at 400,000, LTNT 50,000, bank charges 10,000, PPF disbursements another 261,000, that gives us a total of 2,298,000. There ends my statement. Now, yes? Yes? Yes.
Because we are new, I'm seeing that Mombasa, we don't have a saving strategy.
Yes.
What we receive, always use because of the constraints we have.
Yes.
Now, to make mouth shut, because there has been no so much noise in WhatsApps and others, please clarify on the members, the BEC members, how much they receive per person, because some people make a mockery. We see the money has been spent, but it's not specified, like how much he receives in terms of allowance, how much the chair receives on those particular what? Each particular month, what is expected? Because an organization working out, utilizing even not saving a shilling is so shameful as an organization, spending even the last bit of what? The coin in their account. We expect the years coming, at least this balance carried down to our next year. And that goes to my question, because the question I raised goes to the chairman, because it's the chair of the BEC. Why did you decide to go get two employees in the office instead of one? Remember, we are moving now to a technological world where you don't need to be there in person to do what? To communicate. Yet we have what? A constraint. We are using even what? The last minute what? The shilling, which is there in the what? In the account. This shows that the account and the leadership is all strained on how to manage every what? Every shilling. We appreciate you for the work you are doing.
Thank you.
We don't say, I don't stand against how you are working.
Now, may give me a chance to answer to you. I'll answer very briefly and say this. You can imagine you have seen some little noise on the wall about allowances. You can imagine the little that comes in if now we go ahead and try to save, that means that nothing will happen in that branch. Things will grind to a halt. In fact, it is a wonder that Propaganda you will see about a loan that the three of us are supposed to have taken. It was actually money that we sat at a meeting and agreed that let us borrow money from the head office and put in deposit for the new office along Moi Avenue. And the other day the ES put a document on the wall where all 10 of us signed. Si uliona? We signed and the money had a purpose. Now, how do we behave as the three executives plus the organizing secretary when the very signer of that document goes round and says, we borrowed money and they don't know what the reason is? Tunapambana nao hivyo hivyo, tunaishi nao hivyo hivyo. So the constraints are many, the needs for members are many. I'm not even saying that being able to save anytime soon, because we would like to do things like support the football team more. That's our main. We want to support it more. We want to support teachers' programs more. There's so much we want to do that we are constrained financially. So saving is a tall order. Sitaki kudanganya. Saving is going to be a tall order because whatever it is that we have, and like I was saying, the statements are here. Is very enough. Allow me at this juncture to ask for a proposer and a second for this expenditure we are expected to do. Any proposer? Thank you, madam. Second? Please bring your names. Thank you very much. That's the end.
Before we give the proposal, I would like to answer the question about the phone calls. We sat in a meeting, our first meeting, we were 10 of us at Sheraton Beach Bellagio, and we agreed. We had a proposal. The executive proposed for three, but we agreed that it is good we have two because kama moja hasikii vizuri, mwingine atakuwa pale. We agreed as a PC kama tutaandika wawili. Shida ni kwamba after that wengine wanasema we are not consulting. We agreed. It's not a decision of the chairman, wala ES, wala chairman. We were all together. Our first meeting. So unfortunate, kuna mtu anaeleza kuwa ni watu watatu ndio wanahamasisha. We were together at Sheraton Beach Bellagio. We agreed. Asante.
The statement of this branch, the treasurer has shown you well. I told you when it comes to money and propaganda, those two things, propaganda we spread like bushfire. But when this comes out, now people don't know what to do. You have heard me talk to this leader. All of them. National office was explained the amount of money that was here. They hakuna mtu ambaye anaweza kunipata mkono. I'm clean, and the statement has been shared on the Kuppet wall once again. When it comes to money or anything that people have been accusing me of, today I have been vindicated before them. The final thing I say, and I repeat, simu ya kujitetea ugonjwa, that I will never take. Beginning today, let them not call me. I will share the numbers of the Minet people on the walls again, and I do not want anybody kunipigia because I also need to rest and sleep. Because they don't serve. Now I will stop serving so that they realize what I'm doing. Because asanteni for kuketi mpaka this hour, you have spent a lot of your time. The treasurer was going to send money to everybody, like I said, hoping mtu hajaweka namba iko na inaitwa Fuliza. Ikiwa na Fuliza au sikwambie, yeye atakuwa amemalizana na mimi. Otherwise, asanteni sana. May God bless you.
Now that you have an able deputy, yes, you can delegate calling. Delegate calling to call you another time. You can tell them, yeah, you can delegate.
I will.
Because you called a lot.
I will call a lot, so I know I also want my peace.
The deputy also call.
People don't feel like you are human being.
Yeah, let him also call.
From today, I am beginning my rest. Simu sitaki, mimi nitafanya kazi yangu ya kutetea walimu wakati inaitwa majina, lakini simu si mgonjwa. Oh, labda
Na yangu utashika? Nikupigie utashika?
Nisalimie, nisalimie, tuchache tuongee, lakini mgonjwa, sijui mgonjwa, sijui.
Ndio hivyo, shughuli imetamatika, japo kwa watu kidogo, kama unavyoona viti viko bila watu, lakini ndio hivyo, shughuli inatamatika kufikia sasa katika ukumbi wa Coast Girls, na kikubwa ni kwamba mengi yamejadiliwa hapa na mengi yamezungumzwa, na walimu wametoa sauti yao na kilio chao kwa uongozi wa Kuppet. Basi nimekuwa wako mwaminifu Magwaya Ndani nikiripotia Brothers TV East Africa. Tunapatikana hapa katika ukumbi wa YouTube. Unaweza kusubscribe wewe mwalimu kama umejiunga nasi kutazama kilichotokea katika ukumbi wa Coast Girls. Hapa ni katika shule ya upili ya Coast Girls na shughuli imetamatika chaotic kama vile ulivyoona, ni kwamba baadhi watu wameweza kutoka nje wakati ule ambao Treasurer alikuwa anapeana ripoti yake. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kutokea na walimu wameweza kunadi mambo mengi, mbali na kwamba kulikuwa na uchaguzi katika yale masaa ya asubuhi ambapo Mpita Mwanguma aka Temple ameweza kuibuka mshindi wa kura zile za Deputy Executive Secretary. Na kufikia sasa shughuli zilizobaki hapa katika ukumbi wa Coast Girls ni kwamba hakuna mtu, watu wamezidi kutoweka. Kama unavyoona viti vimebaki empty kabisa, na waliobaki ukumbini basi ni wale viongozi wa Kuppet wakijaribu kuzungumza yale ambayo yameweza kutokea. Kwa hivyo ni baadhi tu ya viongozi wa Kuppet. Hapa tunaye Jane Ngigi ambaye kwa sasa anatoka katika ukumbi wa Coast Girls baada ya Kuppet. Tuko naye hapa, labda maneno ya mwisho kwa walimu ambao wanatazama kufikia sasa.
We thank God it has been a very, very nice meeting.
Naam.
It has been a very nice meeting. Teachers have expressed their concerns, and uzuri walikuwa wana express their concerns to the people who are directly concerned, the national office. And they've got answers. We hope they're happy with the answers. If they are not happy with the answers, there's still room for dialogue. There's still time for talking. There's still time for asking those questions. It is absolutely their right to keep on asking on areas that they feel they're not satisfied as members. They're the owners of the union. They are the ones who employ the national office. They employ us. So they have every right to ask those questions. And we are happy with the way the meeting turned out.
Great. Labda neno lako la mwisho kwa walimu ambao wameweza kufika na wale ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo yao kutoka nyumbani, labda neno lako la mwisho kuwazungumzia ni lipi?
And most. Neno langu la mwisho kuwazungumzia ni siasa, unajua ni ya msimu, lakini tutakaa walimu miaka yetu yote. We are teachers, we have lived happily, we are going to continue coexisting in harmony. Tutaendelea kushirikiana. Siasa kidogo kidogo hapa na pale katika kila kundi ambalo liko na watu wengi huwa hazikosi. But that does not deter us from serving teachers. We'll continue serving teachers, and they have confessed, they have said that we are still one family. And when they're not happy, they'll say it, and we appreciate them for that. Thank you.
Haya, asante sana. Amekuwa ambaye ni tunamuita ni mweka hazina Bi Jane Ngigi, na vile vile tunajiunga naye Nyale ambaye ndiye chairman wa Kuppet Mombasa. Labda shughuli ya leo, uchaguzi pamoja na AGM, unaizungumzia vipi bwana chairman?
Ningependa kushukuru sana walimu wa Mombasa kwa wamejitokeza kwa wingi ili kuwa watakuwa wanatekeleza haki yao kidemokrasia ya kuchagua yule ambaye ni naibu katibu mkuu katika tawi hili la Mombasa. Walimu wamekuja, uchaguzi umekuwa wa na amani na tunashukuru tumeendeleza ratiba yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Katika siasa kulikuwa katika mirengo tofauti tofauti, lakini siasa iliisha. Chenye kimebaki sasa ni kutumikia walimu wa Mombasa ambao hao ndio walipatia jukumu hili la kuwaongoza katika jimbo hili la Mombasa. Kwa hivyo napenda kuwashukuru tena walimu wa Mombasa kwa kujitokeza kwa wingi. Tumekuwa na mkutano mzuri. Wamekuwa na nafasi pia wa ku raise issues zenye ambazo wamekuwa nazo na zimejibika zote. Tunashukuru kwa sababu wamekuwa wazi, kwa sababu tuna believe ya kwamba mtu akiongea pia vile watazidi kutupatia mwelekeo mzuri katika uongozi bora. Kile chenye ni imani yangu ni kwamba we were elected to serve the teachers of Mombasa, who are our priorities. So asante sana, asante sana.
Amekuwa bila shaka ni chairman Bwana Nyale katika ukumbi huu wa Coast Girls, amekizungumzia masuala ambayo yametokea, lakini kwa sasa najiunga na Executive Secretary Bi Linet Kamadi ambaye amekuwa na siku ndefu kweli ya kuchosha kweli kweli. Labda unazungumzia vipi siku ya leo, Bi Linet?
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu siku ilianza vizuri, imeisha vizuri. Nashukuru kwa sababu pia ule uongo wote ambao umekuwa ukisambazwa na kuenezwa hapa Mombasa kuhusu pesa na matumizi ya pesa ya BBF na matumizi ya pesa za branch, uongo umekoma kwa sababu kila kitu kimewekwa wazi na viongozi wangu wakubwa wangu kutoka head office. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakitembea na jina langu, leo mmepata kwamba mmetembea na jina la mtu ambaye hahusiki wala hagusi pesa ya mtu. Jambo la pili, ninashukuru kwa sababu tumekubaliana na walimu kwamba kupigiwa simu niwasaidie wakati wana wagonjwa hospitali sio moja ya kazi ambayo ninastahili kufanya, ila huwa ni kujitolea tu. Lakini kuanzia leo nimejitoa katika kazi ya kupokea simu na kupigiwa simu usiku ili nitatue matatizo ya wagonjwa ama mtu ambaye admission inachelewa hospitali. Mimi huwa sifurahishwi na mtu akikaa hospitali kwa muda mrefu, lakini inaonekana hiyo ni kama mimi huwa najitakia. Kwa hivyo kuanzia leo nimesema hadharani ya kwamba majukumu hayo sasa nataka nisipigiwe simu kuhusu ugonjwa, niachwe nifanye ile kazi ambayo nilichaguliwa kufanya. Alafu namba ya yule ambaye watu wa Minet ama yule ambaye atashinda tena hii tenda akitokeza, nitaweka namba kwa kila mtu. Ukienda hospitali sasa, ni kama kuna kucheleweshwa, basi utapigia watu wa insurance angalau wakutatulie. Ninashukuru sana kwa sababu nimekuwa nikikosa usingizi, nikikosa amani kwa sababu ya hizi simu za hapa na pale. Kuanzia sasa nitakuwa nimepumzika.
Na labda kwamba umepata msaidizi sasa kwa jina la Mpita Mwanguma ambaye ni deputy ES, labda huoni kama utapumzishwa zaidi?
Mpita amekuja kujiunga na kundi ambalo linatakana lifanye kazi kwa ofisi, na kila mtu ana majukumu yake, imeandikwa katika katiba, na hakuna mmoja ambaye anaweza fanya majukumu ya mwingine. Siwezi nikafanya majukumu ya mwenyekiti, siwezi kufanya majukumu ya treasurer wala vice treasurer wala assistant executive secretary. Majukumu yetu yameandikwa katika katiba. Kwa hivyo tumekuja kazini kufanya kazi, sio kuja kufanya activism. Union haina opposition wala chama kinachotawala. Union ni kwamba mmechaguliwa, majukumu yameandikwa katika katiba na tunataka kufanya kazi kulingana na katiba.
Kuna swali kuhusiana na mwelekeo wa BBF. Je, chama atachaguliwa vipi? Sijui kama hilo limejibiwa labda kutoka kwa ofisi yako.
Kulingana na circular kutoka kwa head office, na umesikia National Treasurer mwenyewe amesema wako na mtazamo na msimamo mmoja kuhusu jinsi BBF inakuwa managed.
Naam.
Wamesema jambo la kwanza, ningependa kushukuru sana kwa sababu National Office pia imeweka wazi ya kwamba branch kama Mombasa haistahili, haiwezi kumudu 30,000, 40,000, kwa sababu ile walitoa mwongozo kwa branches ambazo zina wanachama wengi. Kwa hivyo leo wameweka wazi ya kwamba haiwezekani kwamba Mombasa ilipie pesa kulingana na vile wengine walikuwa wanatarajia. At least yale nimekuwa nikisema, mwingine amekuja amerudia vile nilikuwa nasema, imeonekana nasema ukweli kulingana na vile nimeambia, vile ninajua. Jambo la pili, uongozi wa BBF kwa sasa vile tuna circular, wale ambao wanaongoza hii BBF kulingana na hiyo circular ni kwamba signatories wa account wanabaki wale signatories wa branch. Wakileta new circular, sisi tunaongozwa na policy. Hiyo policy ndio tutafuata. La msingi ni kwamba BBF hii tunayozungumzia ni ya Kuppet, haiwezi kuanza kufanya kazi independent of Kuppet. Hata Mwalimu Sacco wana BBF. Watu hawezi kusema walimu tunataka hii BBF ya Mwalimu Sacco tuitenganishe na Mwalimu Sacco tuianzishe kivyetu. Sheria na policy issues ni sharti ziheshimike. Kwa hivyo kile nitatahadharisha tu walimu wa Mombasa ni kwamba mujiepushe na propaganda na mambo ambayo si kweli. Mwalimu si mtu wa kubebwa akili na mambo ya uongo.
Maana uongo, ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Na leo ni siku moja nimefurahi sana. Nimetoka hapa Coast Girls nikiwa na furaha kweli kweli, kwa sababu ukweli umejulikana. Kwa hivyo wale wamekuwa wakiharibu jina langu watafute chingine cha kusema. Otherwise, I thank you so much.
Na yamesema mengi tu kuhusiana na Kuppet, kuhusiana na wewe, labda neno lako la mwisho kwa walimu ni lipi jioni ya leo?
Kuhusu yaliyosemwa?
Kuhusu ambao amekuwa akizungumzwa na kuhusiana na hafla yenyewe ambayo imetokea, labda neno lako la mwisho, your parting shot to the teachers.
My parting shot kwa walimu ni kwamba ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Na sasa nikimalizia nikisema ya kwamba ile service delivery mumekuwa mkitafuta kwangu, sasa mtaipata. Asanteni.